Maandiko yanasema tusipomwimbia hata mawe yatanyanyuka na kumuimbia. Yes, Mwenyezi Mungu bana, lazima turudi kwake kwa shangwe na vigelegele. Na Linex ni moja kati ya watu ambao wameona kabisa kwamba sauti aliyopewa na Mwenyezi Mungu itapendeza sana akiimba gospel. Yani kama akiimba injili it makes sense zaidi. So anakuambia mwaka huu kabla haujaisha ataachia album ya gospel, lakini pia anaona kabisa sauti lake limekaa kutoka likiimba injili, so ataanza kuimba injili sasa hivi. Yeah, huyo ni Linex Sunday Mjeda, Gigi Jada, VOA, Voice of Africa. Anaona hii Voice of Africa isiende hivi hivi, amwimbie Mwenyezi Mungu bana. So ya kupitia ukurasa wake wa Instagram, Linex Sunday Mjeda yeye ameandika hivi: nita start kumwimbia Mungu soon and before end of this year naweka album ya gospel. I think sauti yangu itapendeza kumwimbia Mungu wangu aliye juu, na muziki wa injili nitakaofanya haujawahi kutokea. Let me say inshallah. Akaweka emoji za kushukuru. So anaamini kwamba hii gospel yake ambayo anakuja nayo haijawahi kufanywa na mtu yeyote yule tangu watu waanze kufanya gospel. Lakini pia naamini sauti yake itapendeza sana kama akimwimbia Mwenyezi Mungu aliye juu. Lakini pia anasema mwaka huu kabla hujaisha ataachia album ya gospel. Lakini pia hii haitakuwa mara yake ya kwanza kufanya ngoma ya gospel. Naikumbuka ile one of my favorites song kutoka kwake inaitwa Kaa Nami, if I'm not mistaken. Linex ana wimbo wake unaitwa Kaa Nami, yes. Ile ni tenzi za rohoni, lakini pia yeye aliingia studio akafanya kama wengine wanavyofanya, bonge moja la track. Isikilize alafu utaamini maneno yake anavyosema kwamba sauti yake itapendeza akimwimbia Mwenyezi Mungu aliye juu, lakini pia sauti yake itapendeza akiimba gospel. Sema kaa ni siku nyingine tena kaa nami. Okay, mi sauti we mi naimba wewe gospel unaimba. Siwezi tu kuimba hizo nyimbo zenu za nini bongo flavor kwa sababu mnataka zile melody za kupanda na kushuka, lakini huku hamna anayenitoa wewe. So yeah, Linex pia anaungana na mimi bana. Sauti zetu, unajua sisi tuna sauti nzuri sana. So sauti zetu ni nzuri zaidi tukimwimbia Mwenyezi Mungu aliye juu. Everyone ana sauti nzuri ya kumwimbia Mwenyezi Mungu. Imba, unajua kuimba ni kusali mara mbili. So take it from me. Imba sasa hivi hutojutia. Sing, sing my brother, sing my sister. Linex ameamua kujiweka huko moja kwa moja. What's your take? Utabaki na sauti yako ukitukana tu matusi? Ah, bana, sifu na kuabudu bana. Hiyo inapendeza hata mbele za Mungu. Drop your comments. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Hiyo ni story kumuhusu Sunday Mjeda, anaitwa Sunday Mjeda. Si tunapendaga kumuita JJ Jada. That's it. Bye.